Lazima tuwe wa kweli juu ya nini tunataka kuhusu kuifufua ATCL. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninachokiona mimi ni kwamba nadhani wataalam wa Tanzania hawajapewa fursa kabisa na wala nadhani hawakushirikishwa wakati ulipokuja mjadala wa kutaka kuifufua ATCL. Ninaamini wangeshirikishwa, maamuzi haya yaliyofanywa leo yasingefanywa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi jamani, ni nani aliyemshauri Mheshimiwa Rais kwamba anunue ndege? Kulikuwa kuna uwezekano mkubwa kabisa wa kuifufua ATCL kwa kutumia ndege za kukodi. Na hata hivyo hatukuhitaji ndege kubwa Tanzania kwa wakati huu kwa sasa. Hivi tunatakaje kwenda kushindana na mashirika makubwa ya kimataifa ya ndege ambayo yameshajiimarisha kwa muda mrefu, ambayo pamoja na yote na yenyewe yanafanya biashara ya hasara?
Taarifa mwenyekiti.
Badala ya kufikiria kwamba tunahitaji kwanza kuimarisha mtandao wa ndani wa ndege kabla ya kuanza kushindana kimataifa.
Mwenyekiti, taarifa. Mwenyekiti, taarifa.
Subiri kidogo, hizi taarifa zinaanza kunisumbua. Haya, kaa kidogo, kaa tu.
Taarifa mwenyekiti.
Taarifa,
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa mzungumzaji amesema Watanzania hawakuhitaji ndege. Sisi wabunge kipindi chote cha 11, 15 tulikuwa tunalalamika nchi yetu haina ndege. Na tulikuwa tunasema tunashindwa hata na Rwanda. Rwanda leo wamepata ndege, sisi Tanzania hatuna ndege. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali kila siku wakiwepo wabunge wa upinzani tununue ndege. Kwa hiyo Watanzania walitaka ndege kupitia kwa sisi wabunge wao ambao ni wawakilishi wa Watanzania.
taarifa hiyo mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niendelee na mchango wangu kwa kusema swala sio kuhitaji ndege. Ndege gani? Kwa utaratibu upi? Kwa malengo gani? Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba mimi nishauri na ningeomba nisikilizwe, kwa sababu hivi tunavyozungumza, yani hata viwanja vya ndani ya nchi vya ndege havifai kwa matumizi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mtalii leo akitua pale JK Nyerere, anataka kwenda Ruaha, anataka kwenda Rubondo, anataka kwenda kisiwani Lake Victoria, anapata tabu ya kufika. Sasa unadhani ukweli halisi ni kwamba Tanzania inao uwezo wa kununua ndege kubwa halafu wakati network ya ndani bado haijakuwa imara? Ambacho kingefanywa sahihi ni kwamba tulihitaji kuimarisha network yetu ya ndani kwanza, halafu baadaye tutapiga hatua hiyo kwenda mbele. Naomba niulize Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi ni nani aliyemshauri Mheshimiwa Rais kwamba tununue ndege kutoka makampuni tofauti tofauti? Tunaongelea habari ya Bombardier, tunaongelea habari ya Boeing, tunaongelea habari ya Airbus. Haya yote ni mzigo kwa nchi hii. Ndege za Bombardier zitahitaji kuwa na service center yake yenyewe. Ndege za Boeing tutahitaji kuwa na service center. Ndege ya Airbus ni service center. Unatengeneza service center Tanzania kwa ndege moja ya Airbus. Unatengeneza service center kwa ndege moja mbili za Boeing. Jamani, naomba tukubaliane kwamba kesho na kesho kutwa bunge hili litakaa tena, tupeane taarifa, tulaumiane kwamba tumechezea kiasi kikubwa sana cha pesa za walipa kodi katika kuifufua ATCL ambaye mwisho wa siku imegeuka kuwa msiba kwa taifa. Nawaambieni huu ndio ukweli. ATCL miaka 5 ijayo tutakaa ndani ya bunge hili, tutajadili jinsi ambavyo imekuwa tatizo kwa taifa hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nishauri serikali kwamba hili swala la ATCL warudi kwenye mikono ya wataalamu, watafute management nzuri, washauriane, waone namna ambavyo ATCL itafufuliwa. Hizo ndege ambazo zisubiria huko, kwa sababu hebu kwa mfano tumetumia bilioni 130 kusoti ile kesi ya mahakama ya Bombardier. Zile bilioni 130 ni ndege nne zingine za Bombardier. Hizo pesa bilioni 130 ziliidhinishwa na bunge gani? Nani aliyeidhinisha pesa zikasoti hiyo tatizo la mahakama Canada? Mheshimiwa Mwenyekiti, hasara ambayo ATCL itatutengenezea ni kubwa na itaenda kubasti. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nihamie kwenye swala la daraja la Kigamboni. Naomba nishukuru na nipongeze mchango wa Mheshimiwa Zainab Mndolwa. Daraja la Kigamboni, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mzigo kwa Watanzania wa Kigamboni. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tulikuwa tunatumia vivuko vya Magogoni, MV Kigamboni, na alhamdulillah wametuongezea kivuko kingine cha MV Kazi. Vile vivuko vyote tunalipia. Awali nyuma kabla ya daraja tukaambiwa Daraja litakuja kuwa suluhisho na kutupunguzia gharama kama option way ya kupita, kama hauhitaji kulipia au hauna huo uwezo wa kulipia. Lile daraja limefanywa la kulipia. Tena basi tulifikiri ni kwa muda fulani specific, lakini it's a lifetime business. Sasa naomba Mheshimiwa Waziri utusaidie kwa hili, kwa kweli mmewadanganya na mmewadhulumu wananchi wa Kigamboni. Mlikuwa na sehemu yenu ya kulipia kwenye ule mkataba na NSSF. Serikali mmeingia mitini, mmegoma kulipia sehemu yenu ya mkataba, badala yake mmewaangushia wananchi wa Kigamboni kulipia zile gharama na hata hamja specify kwamba ni kwa muda gani. Maana yake sasa sisi tumeshakuwa commodities of trade. Mtu wa Kigamboni ukitaka kuvuka kwenye daraja unalipa, kwenye kivuko unalipa. Na basi si gharama kidogo, ni gharama kubwa sana. Gari ya daladala ambayo inatoka Mnazi Mmoja kuja Kigamboni kuvuka pale darajani inalipia shilingi 7,500 kile inapopita. Sasa fikiria kweli wananchi wa Kigamboni, kama tulifikiri tukipata daraja basi tutapata na namna rahisi ambayo tutakuwa tunavuka kutoka Kigamboni kwenda Dar es Salaam.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Badala yake mpaka leo tuna.
Subiri kidogo mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Aha, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nikiri na mheshimu sana mzungumzaji dada yangu, mtu makini sana. Lakini taarifa ninayompa kwamba miongoni mwetu mtu nasema serikali isifanye miradi wenyewe, ifanye PPP. Sasa hayo yanayotokea ndio malipo na ndio staili ya PPP. Kwa hiyo asishangae kama tunavyosema tusitoe pesa zetu tutumie PPP, basi tuwe tayari kuchangia gharama hizo.
Asante mheshimiwa, taarifa hiyo unasemaje?
Mheshimiwa Mwenyekiti, suala hili ningeweza kuafikiana nalo kama tungekuwa tuna mbadala mwingine, lakini sisi tunalipa kote, kwenye kivuko unalipa na kwenye daraja unalipa. Kwa hiyo sikubaliani.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.